Kama we ni moja ya watu ambao wakitumia simu zao zinapata moto ndani ya muda mchache, basi hii video ni kwa ajili yako. Nitakwenda kuelekeza sababu ambazo zinapelekea simu yako kupata moto, lakini nitakwenda kuelekeza njia ambazo unaweza kuzitumia ili kutatua tatizo hilo. Na nikuahidi kwamba kama utaweza kufanya ambayo nitakuwa nimekuelekeza hapa, basi utakuwa umeweza kutatua tatizo la simu yako kupata moto. Watu wengi wamekuwa wakinunua simu wakitumia, baada ya muda fulani simu zao zimekuwa zikipata moto, na watu wengi hawajui sababu ambayo inapelekea hili tatizo. Sasa mimi naitwa Joseph Leonard na hii ni Joseph Leonard 78. Leo niko hapa kukuelekeza kuhusiana na swala hili. Hizi ndo sababu ambazo zinapelekea baadhi ya simu kupata moto. Sababu ya kwanza ni kutumia simu wakati ipo kwenye chaji. Sio vibaya kutumia simu wakati ipo kwenye chaji, aidha unajibu message au unafanya kitu cha muda mfupi, lakini ni vibaya kutumia simu ikiwa kwenye chaji tena kwa muda mrefu, especially labda ukiwa unacheza game au ukiwa unafanya streaming. Nikiongelea streaming inamaanisha kupiga picha ama ukiwa na rekodi video. Kwa kufanya hivyo utalazimisha processor ya simu yako kutumia nguvu kubwa ili kuweza kuendesha shughuli zote katika simu yako, kitu ambacho kitapelekea kuongezeka kwa joto katika simu yako. Lakini pia kitu cha pili ambacho kinapelekea overheating katika simu yako ni kufungua application nyingi kwa wakati mmoja, na mbaya zaidi uzitumie. Na kitu cha tatu kinachopelekea overheating katika simu yako ni kutumia simu yako sehemu yenye joto, namaanisha sehemu yenye jua hivi. Hii inaweza kupelekea AC ya simu yako kutoweza kupoza simu vizuri kwa ufasaha na kusababisha overheating. Hizo ndo baadhi ya sababu zinazoweza kupelekea overheating katika simu, na zifuatazo ni setting rahisi ambazo unaweza kuzitumia ili kuweza kutatua tatizo la overheating. Njia ya kwanza ni kuepuka kutumia recently app nyingi. Kwa mfano, unaweza ukaona hizi ni baadhi ya recently app ambazo nimezifungua mimi na sizitumii. Unaweza ukaona ni nyingi kweli kweli, kitu ambacho kinaweza kikasababisha simu yangu kupata joto kwa muda mrefu. So hakikisha pindi unapokuwa huitumii application unaiclose, unaiclose, unaiclose na unabakisha ile application ambayo wewe unahisi unaitumia kwa muda huo, lakini kama huna kazi nayo unaiclose. Na njia ya pili ni kuzuia background usage of charge. Sasa ili kuweza kuzuia background usage of charge, utakuja kwenye ile application ambayo wewe unataka uizuie. Kwa mfano nitakwenda kutumia application ya TikTok. Utakwenda kuigusa application hiyo, na baada ya hapo utakwenda kugusa kalama ka info au ka i ka kwa upande wa kulia juu, na baada ya hapo utashuka mpaka kwenye hii option ambayo utakuta imeandikwa battery, utaigusa hapo, na baada ya hapo hakikisha ipo restricted, isiwe unrestricted. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeicommand hii application ya TikTok uitumie chaji kidogo, tofauti na kama ingekuwa unrestricted. Na njia ya mwisho ambayo unaweza kuitumia ili kuweza kujihadhari na hili tatizo la overheating katika simu yako, ingia katika setting ya simu yako, na baada ya hapo shuka mpaka utakutana na hii option imeandikwa about phone. Gusa hiyo option, na baada ya hapo njoo mpaka kwenye hii option imeandikwa software information. Ukishagusa hapo, njoo mpaka kwenye hii option utakuta imeandikwa build number. Gusa option hiyo mara sita. Itakuleta kwenye sehemu pa kuweka password. Hapo utaweka password kwa ajili ya kuenable developer option. Na baada ya kuweka password then utagusa next au utagusa done, na itakwambia developer mode has been turned on. Kwa hiyo utarudi nyuma, utarudi nyuma, na ukija ukishuka hapa chini unaweza kuona kuna option ambayo imeongezeka ambayo ni developer option, ipo hapa chini ya about phone. Utaingia katika hii option na baada ya hapo utashuka chini utakutana na hii option imeandikwa apps. Kwa hiyo utakuja mpaka hapo unaweza kuona hii hapa imeandikwa apps. So na don't keep activities, lakini pia kuna background process limit. Unaweza kuona hii don't keep activities imeandikiwa destroy every activity as soon as user leave it, kwamba kama utakuwa unatumia labda application labda ni ya TikTok, pindi utakapomaliza basi application ile itaweza kujiclose yenyewe. Lakini itajiclose hapa ni mpaka iwashe, hakikisha ipo on. Kama utakuwa unahitaji kwamba ukimaliza kutumia TikTok, ukimaliza labda kutumia ni WhatsApp ama ni Instagram, application ile iclose yenyewe isije ikasababisha overheating, hakikisha unawasha hii option. Lakini pia unagusa background process limit. Hapa nashauri sana tutumie no background process. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye una mambo mengi au na ushauri ukaenda kuweka kwenye hii option imeandikwa at most two process, utaweka hapo, na baada ya hapo inamaanisha kwamba utakuwa unaruhusiwa kutumia application mbili mpaka tatu na simu yako haitaweza kuleta tatizo la overheating. Hadi kufikia hapo, natumai utakuwa umeweza kujifunza jinsi ya kutatua tatizo la overheating katika simu yako. Kama umejifunza kitu katika video hii, basi hakikisha una subscribe, una like, una share video hii kwa washikaji. Till next one, bye.